Mtazamaji wa TDL24 Media, asante kwako wewe ambao umefanyika mwanafamilia wa TDL24 Media kwa kusubscribe katika chaneli hii. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, una nafasi nzuri ya kuweza kuwa miongoni mwa familia ya TDL24 Media ili kusudi kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Kwa kusubscribe katika chaneli hii, basi taarifa hizi na matukio haya yatakuwa yanakufikia moja kwa moja. Hii ni taarifa kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga. Kutokana na kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili nchini ikiwemo usagaji na mapenzi ya jinsia moja, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Tanga Bi Shaima amewataka wanawake wa chama cha CCM mkoa wa Tanga kuwa mstari wa mbele kuzungumza na wazazi na walezi juu ya malezi bora kwa watoto wao ili kuliokoa taifa kuwa kama Sodoma na Gomora. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo wakati akizungumza na umoja wa wanawake wa chama hicho wilayani Lushoto mkoani Tanga, pamoja na kutembelea shule ya sekondari Shambalai na Mbula B, ambapo amesema suala la maadili linapaswa kupewa kipaumbele ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani katika kuendelea kukemea vitendo hivyo.
Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa tuliotoa huku sasa, sisi na nyinyi pelekeni kwenye maeneo yenu, kaongeeni na watoto. Hii kazi yetu sote kuwaweka sawa watoto wetu. Hali ni mbaya, watu wanaoana. Hebu jamani, hiyo ndoa ya mwanamume kwa mwanamume, hiyo ndoa ya mwanamke kwa mwanamke, hivi kuna raha gani mwanamke na mwanamke mkioana? Kuna ndoa hapo? Kutakuwa na kizazi kinakuzaliwa hapo? Hakuna. Nendeni mkaongee na watoto, fikisheni ujumbe wapate kutuelewa wazazi wao. Hali ni mbaya, kwa sababu haya mambo mpaka kwenye familia zetu yapo, na kibaya zaidi akiingia kwenye familia inakuwa siri, hataki kusema. Yule mtoto anayelawitiwa anaendelea kuumia tu, kwa sababu mnafanya siri huko, mnaona yule aliyefanya hiyo tabia anaendelea nayo.
Akiwa katika shule ya msingi Mbula B na shule ya sekondari Shambalai zilizopo katika halmashauri hiyo, Bi Shaima amewataka wanafunzi kusoma kwa bidii na kuepuka vishawishi ambavyo vitawasababishia kukwamisha ndoto zao kwa kujiingiza katika matendo yasiyofaa ikiwemo ndoa za jinsia moja pamoja na ngono katika umri mdogo.
Msimsikilize mtu anayeleta maneno ya ajabu ajabu, anayeleta vishawishi, kwa sababu wapo watu kama hao. Na nyinyi kwa nyinyi, mkimwona mwenzenu anaenda tabia ya ajabu, mwambie mwalimu haraka sana. Mwambie fulani anaenda maadili sio mazuri. Mkimbilie mwalimu mkiwa shuleni. Ukiwa nyumbani umemwona mwenzio pale nyumbani haelekei maadili mazuri, au kapita mtu anakushawishi, mwambie baba au mama. Haraka sana mkimbilie baba, haraka sana mkimbilie mama. Mueleze kwamba kuna mtu ananishawishi, kuna mtu ananifanyia mambo ya ovyo, ili kusudi muendelee na masomo yenu.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa umoja wa wanawake mkoa wanamshukuru mwenyekiti wa UWT mkoa kwa kuzungumzia suala zima la maadili, ambapo wamesema kuwa watahakikisha elimu hiyo inawafikia wananchi ikiwemo wazazi ili kukomesha swala hilo.
Yaani vijijini kuna mmomonyoko wa maadili ambao hautabiriki, lakini mmomonyoko huu umeletwa na utamaduni wa kigeni. Sisi wenyewe tumeacha tamaduni zetu, tunafuata tamaduni za wenzetu wa kigeni.
Mababu wengine sio mababu halisia. Ogopa mtoto kunapokuja wageni nyumbani kwako, ukiona hao wageni huwaelewi, hata kama ni nani, watoto usiruhusu mgeni yule alale na mtoto. Watoto walale sehemu yao, hata wa kike, maana sasa hivi pia kuna usagaji, unakutiana vidole sehemu za siri kwa watoto, hawatendei haki watoto. Kwa hiyo tunachoshauri wazazi ni kuwa karibu na wanafunzi na kufanya urafiki na mtoto, japokuwa maana asilimia kubwa ya watoto wengi hawaishi na wazazi wao, wanaishi na mabibi, wazazi wako mjini.
Kama jamii, kama wazazi, kama majirani, kama ndugu, tuangalie sana watoto wetu. Usije ukasema mtoto wa fulani yuko kwenye hali ngumu. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo unapoona mtoto ameenda kwenye mambo yasiyompendeza Mungu, hebu muite, muambie, mwelekeze, kwa sababu watoto wote ni wa kwetu.
Yes, kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga, ni mimi Thomas David Lugole wa TDL24 Media. Tafadhali usiache kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanatokea tuendelee kukusogezea kwa ukaribu zaidi. Asante.